Siku ya 11. Karibuni tena ndugu msikilizaji wa Radio Mbiu Sauti ya Faraja. Tuendelee kuitazama alama hii inayojulikana kwa jina la Sanda ya Torino, shuka la pekee ulimwenguni, shuka linalobeba simulizi la moja kwa moja la mateso na kifo cha Bwana wetu Yesu Kristu kwa ufasaha na urembo wa ajabu. Wengi wamelitazama kwa makini na busara shuka hili na hatimaye wakaweza kulitambua kama zawadi yenye uwezo wa kumwaga mbele ya macho yetu ujumbe kuhusu tendo la upendo usiopimika wa mkombozi wetu Yesu Kristu aliyeteswa, akafa na kufufuka kwa ajili yetu. Karibuni tulitazame sisi pia. Karibuni tulijifunze, sio tu kama fumbo la kisayansi, bali zaidi sana kama mwaliko wa kutathmini upya maana ya uwepo wetu hapa duniani mbele ya kweli za mateso ya Bwana wetu zilizoandikwa ndani ya shuka hili kama hati na ushuhuda. Karibuni tulitafakari, hasa katika kipindi hiki cha Kwaresma, tukiwa tayari kufaidi ujumbe wake wa kushangaza kama walivyowahi kufanya watu wengi wa nyakati mbalimbali, akiwemo Yohani Paulo wa Pili, Papa na mtakatifu wa kutangazwa wa nyakati zetu. Ndugu msikilizaji, leo tutaitazama Sanda ya Torino na kuona kama inahusiana na baadhi ya mambo yanayofahamika katika mapokeo kuhusu njia ya msalaba aliyopitia Yesu. Tutaanza kwa nukuu. Akiwa kiongozi wa Salzburg, Askofu Mkuu George Edler alisema, na nukuu, kwa sababu za msingi watu wameita sanda Injili ya tano, mwisho wa nukuu. Kuthibitisha usahihi wa maneno yake, inatosha kulinganisha matukio aliyopitia mtu wa sanda kwa mujibu wa taarifa zinazosomeka pale kwenye sanda na masimulizi ya mateso ya Kristu yalivyoandikwa katika vitabu vya Injili. Kwa maneno mengine, taarifa zinazosomeka kwenye sanda hazipingani na Injili. Ukweli ni kinyume chake. Kwa namna fulani, sanda inathibitisha kilichoandikwa katika Injili kuhusu mateso ya Kristo. Hivyo tungeweza kusema kwamba sanda inatoa dokezo sahihi jinsi safari ya mwisho ya mtu wa sanda ilivyokwenda. Hakimu alipomtamkia mtuhumiwa hukumu ya kutundikwa msalabani mpaka kufa, akisema kwa Kilatini ibis in crucem, maana yake na utakwenda msalabani, ndipo hapo safari yake ya mwisho ilipoanza. Ni njia ya msalaba. Kabla hatujaendelea, ni vema kulitambua hili. Kwa kuhukumiwa kifo, mtu wa sanda alionewa. Je, ni kwa sababu gani? Sababu ni hii. Kawaida sheria ilimtaka mtuhumiwa aliyethibitishwa kuwa na kosa linalostahili adhabu ya kifo apigwe hali amefungwa kwenye nguzo. Hiyo ilikuwa adhabu ya kumrudi. Kwa mujibu wa sheria ya Kirumi, baada ya kipigo hicho mfungwa alitakiwa aachiwe huru. Tofauti na mfungwa kama huyo, mkosaji aliyehukumiwa kifo angeweza kupigwa wakati anaelekea mahali atakaposulubishwa, lakini sio wakati amefungiwa kwenye nguzo. Kwa mtu wa sanda mambo hayakuwa hivyo. Kwanza alipigwa kama mtu aliyehukumiwa adhabu ya kipigo cha mijeledi ali amefungwa kwenye nguzo. Kisha kipigo hicho, adhabu inayojitosheleza, akalazimishwa aitumikie adhabu ya pili, yaani adhabu ya kifo. Hivyo sheria iliyokuwa ikitawala wakati ule ilivunjwa. Kwa upande wa Yesu, Mtakatifu Yohana anasema hivi, na nukuu, akatoka hali akijichukulia msalaba wake mpaka mahali paitwapo fuvu la kichwa, au kwa Kiebrania Golgotha, mwisho wa nukuu. Mtu wa sanda alifanyiwa vivyo hivyo kwa desturi, ilihakikishwa kuna ulinzi wa uhakika, na kama Kuna wafungwa wawili au zaidi, kwa mfano, gogo litafungwa mabegani mwa mhukumiwa wa kwanza, ncha moja ya kamba nyingine ifungiwe kwenye ncha ya moja ya gogo la mfungwa mwenyewe, ncha ya pili ya kamba ifungwe kwenye mguu mmoja wa mfungwa huyo huyo, kamba ya pili imefungwa vivyo hivyo ikihusisha nchi ya pili ya gogo la mfungwa wa kwanza na mguu wa mfungwa wa pili. Kadhalika kamba ya tatu, hii nayo inahusisha nchi ya pili ya gogo la mfungwa wa pili na mguu mmoja wa mfungwa wa tatu. Au mfumo mwingine, kamba moja imefungwa kwenye ncha ya gogo la mfungwa wa kwanza na kuendelea kuweza kufunga pia ncha ya moja ya gogo la mfungwa wa pili na kuendelea tena kuweza kufunga ncha moja ya gogo la mfungwa wa tatu, ambapo wakati huo huo kila ncha ya pili ya kila gogo imefungwa kwenye mguu wa mfungwa husika. Katika hali kama hiyo, kutoroka hakuwezekani. Lengo la kusulubu. Mapema zaidi, msalaba ulibuniwa kama chombo cha kumrudi mtu mwenyewe, mtu mwenye makosa makubwa, kusudi aadhibiwe na kudhalilishwa. Lengo ni kuwafunza wengine ili wajihadhari kurudia kosa. Ni baadaye tu kwamba msalaba uligeuzwa kuwa chombo cha kawaida cha kuulia. Mhukumiwa alitakiwa abebe gogo zito patibulum kutoka mahakamani au gerezani. Alipofika mahali pa kusulubiwa, alikuta nguzo wima ya msalaba iliyokuwa inaitwa stipes imeshasimikwa tayari ardhini. Mhukumiwa angelazwa kwenye patibulum na kupigiliwa misumari mikononi mwake. Kwa vingine, kamba ingetumika kumfunga vizuri kwenye gogo. Baada ya kukamilisha tendo hilo, watesaji walimnyanyua mhukumiwa vivyo hivyo alivyofungwa mikono kwenye gogo na kuliunganisha gogo kwenye nguzo iliyosimama. Hatimaye miguu nayo ilipigiwa misumari kwenye nguzo. Katika dola ya Kirumi, adhabu ya kifo cha msalaba ilikomeshwa rasmi na Mfalme Konstantino aliyeanza kutawala mwaka 312 kabla hajaongoka kuwa Mkristo. Kwamba mtu wa sanda alisulubiwa ni dokezo kwamba kiuraia hakuwa Mrumi. Kwa mtu wa sanda, uchunguzi wa kitaalamu sana sana kwa upande wa upelelezi tiba na matawi mengine ya maarifa wanasema kwamba mtu wa sanda alitundikwa kwenye msalaba wa kawaida. Madai kwamba alisulubiwa kwenye msalaba mwenye umbo la herufi Y hayaungwi mkono na wengi. Ilitumika misumari kumtundika. Kwa kila mkono ulitumika msumari mmoja. Wachunguzi walio wengi zaidi wanasema kwamba umetumika msumari mmoja kufungia miguu yote miwili. Mabishano kati ya utafiti kwamba ulitumika msumari mmoja tu au miwili hayabadilishi ufahamu wetu kwamba mtu huyu alipitia mateso ya kutisha kabisa mpaka kufikia kifo chake kwa kutundikwa msalabani. Ndugu msikilizaji, kabla ya kuangalia mada nyingine, ni vema tutambue kwamba kwa mtu wa sanda alikufanyika tendo la kawaida la kuvunja miguu lililoitwa crurifragium. Tendo hilo lilikuwa linafanywa kuharakisha kifo chake. Kwamba akuvunjwa miguu ni dokezo kwamba alikuwa amekwisha kufa askari walipopita kuhakikisha kwamba amekwisha kata roho. Katika somo lifuatalo tutachukua nafasi tena kuangalia kwa dhati zaidi suala la gogo mabegani. Ndugu msikilizaji, asante kwa kunisikiliza. Na sasa tumalizie kwa kusikiliza kiitikizano kutoka kwa waimbaji wetu, tukiendelea kuitafakari alama hii ya kazi yake huyu aliyetupenda upeo.